Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, la tajalu buyutakum makabira, musizifanye nyumba zenu kuwa kama makaburi. Yani musifanye nyumba zenu ikawa ni sehemu ambayo haiswaliwi, ikawa ni sehemu ambayo haisomwi, kwa sababu makaburini watu wote wamezikwa pale, hakuna anayeswali wala anayesoma. Inna shaitana yanfiru min albaiti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, kwani hakika shetani hukimbia katika nyumba ambayo ndani yake inasoma Suratul Baqara. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuhimiza katika mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, tusizifanye nyumba zetu kuwa kama makaburi. Isifike mahali ikawa nyumba haziswaliwi wala nyumba hazisomwi. Hata kama tunaswali swala za faradhi misikitini, basi japo za sunna tuswali katika majumba, lakini isipite siku ikawa nyumba haiswaliwi. Lakini pia tusome katika majumba, tusiache kusoma Qur'ani katika majumba. Kisha jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatufahamisha ya kwamba nyumba yoyote inayosomwa Suratul Baqara shetani huwa haisogelei. Kwa hiyo tujitahidi isipite siku bila ya kusoma Suratul Baqara au sehemu katika Suratul Baqara, ikiwa ni mwanzo wake, katikati yake, mwisho wake, kama hutoweza kuisoma sura yote, ili kumkinga shetani asiingie katika nyumba yako akaleta madhara. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kujikinga na shetani kwa kusoma Suratul Baqara katika majumba yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.